Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2022, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la 4 la Pasaka, ambapo kanisa inafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Francisco wa Girolamo Padre. Masomo yetu, somo la kwanza linatoa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 aya ya 24 na sura ya 13 aya ya 5. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 44 hadi aya ya 50. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 12 aya ya 44 hadi aya ya 50. Siku ile Yesu alipaza sauti, yeye aniaminie mimi huniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Yeye anikataaye mimi, asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka, yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, Yesu ni nuru ya ulimwengu, hivyo tumwamini. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo anakuja kama nuru, ili mimi na wewe tusiwe tena kwenye giza. Yesu anakuja kwa lengo hili, yeye tumwamini ili tuweze kupata ukweli na uzima. Kama ilivyo mwanga, mpenzi msikilizaji, wa kawaida hufunua kile kilichofichwa kwenye giza. Hivyo ni sawasawa na neno la Mungu ambalo limefichwa ndani ya Kristo huleta nuru ili tuweze kutambua ukweli uliofichika ndani ya ufalme wa Mungu. Mpenzi msikilizaji, Yesu ni nuru, tena ni nuru ya ulimwengu. Mimi na wewe tunafanya jitihada gani za kuikimbia hiyo nuru? Au bado tunapenda giza? Wengi tunapenda giza kwa sababu hatupendi mwanga. Tukiangalia hata katika maisha ya kawaida ya binadamu, kitu gani kinachofanyika kibaya? Je, ni usiku au ni mchana? Ndugu zangu, watu wanauza miili yao usiku, watu wanalewa kupindukia usiku, wachawi wanaloga usiku, wawezi, majambazi wanafanya kazi zao usiku. Matendo yote mabaya yanafanyika usiku. Kwa sababu yanafanyika usiku, kwa sababu yanaogopa mwanga, yanaogopa nuru, yanamwogopa Kristo. Hivyo Kristo ambaye ni nuru anatualika leo hii mimi na wewe kumwamini ili tuweze kupata uzima wa milele. Yeyote anayemwamini, anatuambia katika injili yetu ya leo, ataokolewa. Na yoyote ambaye asiyemwamini na kukimbilia kufanya matendo ya giza, Kristo anasema anaye amhukumuye. Lakini Kristo anatutaka mimi na wewe sote tuweze kupata uzima wa milele. Sasa tunapataje uzima wa milele? Ni kumwamini. Tunamwaminije? Ni kuacha matendo ya giza na kufata matendo ya nuru ambayo yeye mwenyewe anatuangazia tuweze kuitenda kazi hiyo ya kuwa watoto wa nuru na wala sio watoto wa giza. Mpenzi msikilizaji, mimi na wewe pengine tumeshindwa kutoka kwenye giza kwa sababu ya kubaki katika hali ya kuwa watenda dhambi. Yesu ni mlango wa uzima wa milele. Tutoke kwenye giza ili aweze kutufungulia katika mlango huo wa uzima, maana yeye mwenyewe ni uzima na ufufuo, na wote wale wanaomwamini watakuwa na uzima wa milele. Mimi na wewe tumkimbilie Kristo tukimwamini, ili aweze kutuondoa katika giza na kuwa katika nuru, aweze kuangaza maisha yetu, ili maisha yetu yaweze kuwavuta Wakristo wengine, yaweze kuwavuta wapagani wengine waweze kujiunga na Ukristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema. Neema na baraka za kipindi hiki cha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.